Wameshinda goli 3 na wameupiga mwingi. Huu ndio mpira tunaotamani wa Tanzania kuutazama. So mpira timu pinzani ikigusa mpira mtu unashikilia moyo, unashikilia moyo. Huu mpira wa Yanga ndio Watanzania wanaotaka kuuona. Aina ya uwekezaji wanaofanya Yanga jamani, ndio unaleta haya matokeo. Huwezi kujiuliza, sidhani kama kuna mtu anajua kwamba Aziz Ki anakula shilingi ngapi kwa siku. Tunashuhudia tu Aziz Ki akikuegemea kama umeegemewa na tembo, akikulalia kama amekulalia tembo.
Ndio.
Wanatumia gharama kubwa sana wananchi kuongoza hii timu. Yanga msimu huu vikombe vyote vikubwa vya nchi anabeba. Anabeba kabisa.
So far umeshawapa ubingwa moja kwa moja kwa sababu kuna challenge za timu nyingine huko mbele.
Zilizovuka nusu finali zinajulikana, amevuka Singida, kavuka Yanga leo.
Ndio.
Si ndio? Sijui kesho zitavuka nani na nani. Lakini kwa aina ya timu zilizovuka hakuna timu hata moja yenye uwezo wa kumzuia Yanga asichukue ubingwa.
Kwa nini hamna timu hata moja?
Quality inaonesha Yanga anakufunga na anakuchezea mpira mkubwa. Hivi vitu vinatuumiza sana wana Simba. Tunaishi na sisi huu mpira ungekuwa kwetu jamani, na sisi tutambe.
Kwani hamna mpira huo?
Huu mpira unatoa wapi? Simba akishika mpira unasema Mungu wangu, Onana anafanya nini pale? Simba ili tufikie hii hatua, viongozi waondoke madarakani. Leo nadili na viongozi.
Bwana.
Haki ya Mungu.
Mchome viongozi tena?
Mchome wewe.
Viongozi wameanzisha kamradi ka kufukuza makocha na kusajili wengine. Aka ni kamradi.
Ndio.
Akifukuza, wakisajili kocha wanaingiza hela. Wakifukuza kocha si wanavunja mkataba, wanaingiza tena hela. Kwa hiyo hawa ni wajanja, wanatupiga pesa za wana Simba kwa kamtego mtego. Wanachukua kocha mwenye profaili kubwa wanamleta, wanamsajilia wachezaji wa mtaani ili kocha ashindwe aondoke, ionekane ile hela yote wanakusanya wanatia wapi? Mifukoni. Ili Simba ibadilike. Cha kwanza, uongozi ulio madarakani hautufai. Mimi leo nimeweka dhahiri, uongozi ulio madarakani hautufai. Uongozi bora, unaona mpira unaochezwa. Wachezaji wa Simba wako fiti mzee, ukimgusa kidogo anaumia mwezi mzima. Kibu Denis jana sikaguswa tu kidogo pale, injuries. Wachezaji kana anapiga nyeto, astaghfirullah alazim.
Bwana, ukiangalia kiwango cha Joseph Guede amekuwa na consistency nzuri, anafunga back to back. Vipi Guede na Jobe na Fred unaondoka na nani?
Tofauti ya Guede, Jobe na Fred ni mazingira anayokaa. Guede anakaa Avic Town, Ulaya ndogo ile South Africa.
Bwana.
Pale kila wanachofanya kinaonekana. Avic Town pale wako kwenye system, wale wanaishi kwa system. Yanga inaongozwa na wasomi, au akina Fred Michael, akina Joseph Guede wanatoka huko ni wachezaji wazuri. Wakija Bongo wanakuwa huru. Mtu anaweza akachukua hata mitungi ya wine akaweka zake nani geto kwake, sana kaa geto.
Kwa hiyo hichi kiwango cha Guede ni kutokana na sehemu anayokaa.
Mazingira anayokaa, aina ya wachezaji anaokutana nao, muda wote unaongea na Pacome Zouzoua. Kwenye mazoezi huko na Aziz Ki, Max Nzengeli anachukua unamuona. Kwa nini na wewe usiwe kama wale? Mimi wanangu siwafichi.
Ndio.
Joseph Guede kama angekuja mapema saizi ingekuwa ni Aziz Ki, Joseph Guede afu Faisal Salum.
Bwana Max Nzengeli pia amekuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo, lakini pia siku za hivi karibuni alikuwa anasema Max amepotea, ule ulikuwa ni upepo wa kisulisuli. Vipi unamwona?
Ule ni upepo tu, walijaribu kumloga.
Na
Walijaribu, Max alijaribu kulogwa.
Nani tena analoga wewe?
Sasa kwa mtu wanamloga na nani?
Bwana.
misumari.
Misumari, Max alipigwa misumari, sema kinini? Yanga si wanajua kwamba Yanga wanasajili mtu kwa kiwango. Ukicheza chini ya kiwango, wanajiuliza tatizo ni nini? Mbona kiwango kimeshuka? Wakimchekesha wakiona mtu wa misumari wanaitegua, mtoto anawaka. Mimi siwafichi. TFF wapeni Yanga makombe yao. Wapeni, tutazalilika mpaka lini timu za Tanzania?
Lakini nyinyi mna makombe sasa hivi na nyinyi wakipewa mawili mnalingana nao, ina maana.
Kombe la mechi mbili tena zimetafutiwa timu dhaifu.
Muungano.
Lile kombe angeshiriki Yanga, Simba nga asingelibeba.
Ah, mchome.
Kombe la Muungano Yanga angeshiriki. Yanga ingeshiriki lile kombe. Wallahi niko hapa.
Sio Yanga aliwakimbia labda.
Ile pale ni kama huruma. Nahisi kuna samani Yanga waliombwa. Aliombwa samani asiendi.
Na nani?
So, Simba tungetoka na kikombe gani bila Yanga asingeenda kwenye yale mashindano? Yanga kama angeenda tungetoka na kombe lile la Ngao ya Hisani tu.
Mchome, rotation Yanga wamefanya. Nyie jana mlifanya rotation lakini ikawa ngumu. Kwa Yanga wamefanya rotation leo hii. Ni dhahiri shahiri kwamba Yanga wana timu bora zaidi.
Yanga wana timu bora, wachezaji wetu mademu wamewaua. Mimi nawaambiaga kila siku wallahi wachezaji wa Simba mademu wamewaua. Mkitaka mtuchukie, mkitaka mtupende. Wewe unamweka mchezaji geto. Mchezaji weka kambini kule umwangalie anachokifanya. Wachezaji wa Simba mademu wa Tanzania wamewaua na watawaua sana. Otherwise viongozi wabadili mfumo, wakishindwa kubadili waondoke.
Sasa kwa hiyo wanauliwa na mademu.
Mademu mwanangu.
Nimesikia mtu analazwa geto.
Kuna watu amini niambie tu, kuna watu wanalazwa geto.
Nisikilize nikwambie. Yanga anakaa Cape Town, inajulikana. Simba wanakaa wapi?
Bana wanaeleweka.
Wale pale wana mfumo wa Manchester City, wana mfumo wa Barcelona. Oya, kuna pisi zinatoka Singidani huko hatana nazo. Mbezi Beach kuna wanawake wanaonekana usiku tu.
Samahani, kwa hadi Saido naye anatafutiwa.
Kwani Saido ameondoka Yanga kisa nini? Skaluka fence. Niwaambie kitu kimoja jamani. Watu wenu wachezaji geto, otherwise hawana nguvu. Ukiwalalia kidogo wachezaji wa Simba chali. Hawana fitness. Wachezaji yani sio wanalishwa nini? Viongozi ile timu imewashinda waiache.
Bana Kennedy Juma vipi, umeonaje mistake ya jana?
Kennedy Juma anakaa benchi. Nisikilize, wachezaji pale Simba kuna baadhi ya wachezaji wanapata namba hadi wengine wakiumia. Fitness anaipata wapi? Yuko geto na mke wake, muda wote yuko geto na mke wake. Haya, unamtoa haya, njoo njoo ucheze mpira, ametoka geto, saa nyingine ameshinda tatu nyumbani. Anakuja kufanya nini uwanjani? Mistake kama zile lazima ziwepo. Tuambiane ukweli wa Tanzania, tuambiane ukweli. Kennedy Juma, wengine wanakaa Mbagala, wengine wanakaa Manzese, wengine wanakaa Magomeni. Nisikilize, unamtoa mchezaji yule ametoka geto, anaishi na familia yake. Unajua usiku kafanya nini? Unamleta uwanjani. Inonga ndo vile mpaka mkologo kasusa. Maana hamna majeraha pale, kasusa. Chama ndo kama hivyo, kasusa na yeye.
Bana umemtaja Chama, Chama amefungiwa mechi tatu. Ni pengo kwa Simba kwa sababu kwenye hizo mechi tatu yupo pia na Azam amecheza.
Yaani sio pengo lile, ni tobo. Hamna mchezaji. Simba kwa inacheza kumzunguka ule jamaa. Na ndio maana nimesema hivi, msimu huu klabu bingwa Simba hatushiriki. Nimekaa hapa.
Mna pointi nyingi.
Simba pointi nyingi unamshinda Azam. Simba acheze michezo yake yote, Azam anamuongoza pointi moja na bado hatujacheza naye. Wewe acha masiala wewe.
Kwa hiyo uliona nafasi ya Simba hiyo.
Kama ingekuwa hamna African Football League na kama African Football League wakitumia kigezo mshindi wa kwanza na wa pili, Simba hatushiriki mashindano yoyote ya kimataifa msimu ujao.
Lakini sasa hivi Simba amekuja kocha maana Pep Guardiola mnene.
Yaani sio Pep Guardiola aje Israeli mtoa roho pale aseme hivi, wewe Jobe usipofunga na kutoa roho ndo atakayokoa ile timu.
Bwana.
Ah.
Otherwise Mangungu apewe pale awe kocha mkuu, Try Again awe kocha wa viungo, ile Simba itafufuka. Amna cha mgunda wala nani. Wachezaji wanadharau.
Sio majeruhi yanawakosa.
Wachezaji wa Simba wanadharau, wanalipwa hela nyingi afu wanaleta utoto. Na viongozi wameshindwa kwa control. Kwa wachezaji wakipata mishahara, kidimbwi, kitambaa cheupe, wanaenda wapi kula bata na mademu. Kesho yake mechi wachezaji wamechoka.
Umemwona Shehani, tumalizie na Shehani, umemwona?
Angalia sasa usajili wa Shehani Ibrahim. Amesajiliwa pamoja na Karabaka.
Ndio.
Karabaka yuko wapi?
Yupo Simba.
Amepotea. Simba hajulikani. Bi Karabaka sikumbuki mechi ya mwisho nilimuona lini. Shehani huyo hapo. Yanga wanaandaa namba 6 mwingine ule pale. Alidi Aucho sasa hivi anacheza soft. Shehani Ibrahim anacheza dakika 90 na anakichafua. Tafsiri yake ni nini? Yanga wana jicho la mpira. Tuige. Mimi naomba nitoe ombi. Viongozi wa Simba timu imewashinda. Watoe ruksa ya urais pacha.
Rais?
Pacha, injinia awe rais wa Simba.
Ah.
Mchome inawezekana hiyo.
Inaruhusiwa babu, huu ni mpira.
Yaani nyinyi muongozi na rais wa Yanga?
Ah.
Injinia akiwa Simba pale, wachezaji kibao wanapigwa chini pale. Mimi nakwambia ana utoto ule.
Sasa atakuwa anavujisha siri.
Nisikilize, yule atafanya majukumu yake kama rais, atawasajilia wachezaji wazuri. Yule jamaa ana jicho la mpira, sio kama hawa kina Mangungu wanarukaruka. Mangungu una 51%, wewe ndio bosi, lakini ukienda kwenye mkutano unakuwa chawa. Kuna faida gani ya kuchaguliwa?
Bana kapumzike ndugu yangu.
Wewe ana hasira.
Basi basi natosha.
Pole sana Mchome.
Asante.